Filamu inaanza na maelezo binti mmoja anaitwa Sandra. Sandra kuna rafiki yake wa kiume anaitwa Charles anampenda sana, lakini changamoto hawezi kumwambia ukweli na Charles amemfanya kama rafiki yake tu. Kwa hiyo ili Sandra azielezee hisia zake, akaamua kuziweka kwenye karatasi, akiamini siku moja Charles atazisoma barua zake na mwisho wa siku pengine waishie penzini. Sandra hataki kabisa Charles azione hizi barua mapema, anasubiri wakati ufike. Ndio maana mchizi akifika tu anazificha na hataki Charles asogelee kabisa alipoziweka. Mara nyingi Charles amekuwa akimletea malalamiko kuhusu mahusiano yake, akiachwa au akipenda lazima mwambie BFF wake Sandra. Hiki kitu kinamuumiza sana Sandra, lakini hana cha kufanya zaidi ya kuwa mshauri tu. Filamu hii inaitwa Found in Letters. Hii ni Zurio TV, mimi naitwa Rio. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Kwenye pitapita za Chioma akakutana na barua ambayo ameiandika Sandra kuhusu Charles. Sandra hakutaka kabisa Chioma isome, maana pengine siri ingefichuka. Wengine wanaanza kazi, ndoa, wewe uko bize kuandika barua tu. Sandra, Chioma na Charles wanasoma chuo kimoja na wanatarajia kuhitimu ndani ya siku 3 hizi. Anachofia Sandra akimwambia Charles ukweli, pengine ataharibu kabisa urafiki wao. Vipi akihisi ni utani? Vipi kama anakupenda pia? Vipi hiyo? Sandra na Charles wamesoma pamoja kuanzia sekondari hadi chuo. Kwa muda wote huo wameishi kama marafiki tu. Sandra anawajua wanawake wote wa Charles ambao amewahi kuwa nao. Kwa hiyo hiki kitu kinamuumiza sana kichwa. Lakini cha kushangaza, Charles hajawahi kudumu na mpenzi. Anakaa nao muda kidogo, penzi linakufa. Mtu ambaye anampigia kumshauri ni Sandra bana. Kuna wakati anatamani amwambie lakini anashindwa, atafanya nini sasa hapa? Chioma akamwambia ampe zile barua ambazo ameziandika na amwambie anavyojisikia kuhusu moyo wake. Huu ukawa ni mtihani mwingine kwa Sandra. Atampaje hizo barua? Huyu mchizi anaitwa Gideon. Anapenda sana kusoma vitabu na ndoto yake kubwa ni kuwa mwalimu wa literature pamoja na English. Lakini mama yake anataka kaendeshe kampuni ya usafirishaji ambayo ilianzishwa na mzee wake. Mzee wake alipofariki, kampuni akaiacha chini ya uangalizi wa mjomba wake ili mchizi sasa akikua aiendeleze hiyo kampuni. Mama amepambana sana kumshawishi mchizi, lakini mwana hataki kabisa kujihusisha na kampuni. Anachokitaka yeye ni kutimiza ndoto yake tu ya kuwa mwalimu wa English pamoja na literature. Gideon ana mwanamke wake ambaye anampenda sana, lakini tatizo lake hapendi vitu ambavyo anavifanya mchizi. Yeye ni mtu wa mtandaoni sana muda wote, akiona kitu lazima aje kumshirikisha mchizi. Gideon anamshauri sana wasome vitabu pamoja, lakini anasema kupitia mtandao anajifunza vingi mno kama amesoma vitabu tu, kwa hiyo haina haja kwake kusoma vitabu. Mama leo amemfuata Gideon kumpa taarifa kuwa kuna gari yao moja imepata ajali kidogo iwake moto. Nilifikiri mjomba Chuka ameshughulikia hilo. Mama akasema mjomba Chuka amekuwa akinunua magari mabovu kwa bei ndogo, hayakaguliwi kwa sababu yote ni feki yale. Mafundi wamesema zile injini zimeharibika miezi mingi nyuma. Anawezaje kufanya hivyo? Mjomba wako anapenda kutengeneza pesa za haraka, na pesa za haraka zinaua kampuni. Kampuni ambayo baba yako amelitengeneza kuanzia chini. Kama Chuka akiendelea kuiendesha ile biashara, haitakufa tu, tutaanguka kwenye madeni mazito. Benki hazitasubiri kitu chochote kile. Najua wakianza kupiga simu hapa utaziogopa simu zao. Mama, nilikwambia sitaki kufanya hivi. Mimi nataka kuwa mwalimu na sijui namna ya kuendesha biashara ya mabasi. Mama akamwambia anapaswa pambania alichokiacha baba yake, la sivyo kitapotea chote. Huku Sandra anaandika barua yake ya mwisho kuhusu Charles. Anasema hii barua yangu ya mwisho, sio kwamba hisia zangu zimeisha, lakini sitaki kujificha kupitia maandishi. Unajua nimekupenda tangu sekondari eh? Nilijua upendo utaisha, lakini ilipofika chuo tu upendo ukaongezeka zaidi. Sandra amekuwa akivutiwa sana na Charles kwenye kila kitu, wakienda chuoni pamoja, darasani anavyotabasamu, vyote vinamchanganya sana Sandra. Anasema maandishi yanaongea kila ambacho mdomo umeshindwa kusema, na hii barua yake ni ya mwisho kwa Charles. Kwa kuwa leo ni siku ya kuondoka chuoni, Charles lazima atakuja kumwaga BFF wake. Sandra akapanga kabisa hapo hapo atampa barua zote hizi. Akizisomaga huko mbele basi atajua namna ambavyo Sandra anampenda mchizi. Muda wa kuondoka ulipofika, Sandra akaanza kufungasha mizigo yake hapa. Kweli bana, mwana akafika hapa chumbani kwa Sandra, lakini alikuwa na haraka kinoma, akapitiliza moja kwa moja chooni. Sandra akaona huu ndo muda sahihi wa kumpa barua zake zote yani. Mchizi alipotoka tu akakutana na simu ya mpenzi wake, alikuwa anampigia hapa, akasema anamsubiri nje. Charles ikabidi asepe chap chap. Kwa hiyo Sandra akawa hana namna tena ya kumpa barua mchizi, lakini mchizi ameacha mabegi yake hapa. Sandra akaona isiwe kesi, akaziweka barua zote kwenye begi dogo la Charles. Lengo lake akifika huko mbele atafunguaga basi atakutana nazo, na kama akizisoma basi yeye ndo ataamua kama atakuwa wapenzi au ataendelea kuwa marafiki. Magari ambayo Charles ameyatumia kusafiria ni ya kampuni ya babake Gideon. Alipofika stendi akashuka, kasahau begi lake dogo kwenye gari, akaondoka na begi kubwa tu. He, Kuna barua za Sandra humo. Huku Gideon ameanza kazi kwa mara ya kwanza hapo ofisini. Mjomba Chuka akashangaa kinoma kumkuta Gideon ofisini. Mjomba akamtaka mchizi atoke kwenye kiti chake. Gideon akasema hiki ndo kiti ambacho anastahili. Huo ni uongo. Kaka yangu ambaye ni baba yako wewe alinipa hili kampuni hadi utakapokuwa wewe tayari kuliongoza. Mchizi akasema yuko tayari kwa sasa. Nani amesema uko tayari? Sihitaji mtu yoyote anifanyie maamuzi, nafanya mwenyewe sasa hivi. Sihitaji yoyote niambie wapi pa kukaa kwenye kampuni ya mzee wangu. Mimi ndo napaswa kukuambia wewe kama uko tayari. Mjomba yupo tayari kuachia kiti, amezoea kula vizuri. Sasa wenye mali wamekuja mjini, alimaindi huyo. Huku Sandra ndo amefika nyumbani, anaishi na mdogo wake wa kike anaitwa Stella. Vipi kuhusu Charles, mna date au bado marafiki? Hili swali linamkera sana Sandra. Hajapumzika akafikishwa kwenye swali gumu, yani hajapumua vizuri, hajafanya chochote, akasema ni marafiki tu. He, mdogo wake hakuamini kabisa muda wote huo, lakini akasema amempa barua zake zote. Hili kidogo likamfurahisha Stella. Umempa barua zote ulizoandika? Akasema akikuona tena lazima atataka kukuoa. Mida fulani hivi ya usiku, Charles akampigia simu Sandra. Sandra akahisi mchizi amesoma zile barua, lakini mchizi alikuwa anamsalimia tu, alitaka jue kama amefika salama na nini, vitu kama hizo. Mtu wangu, ulisoma meseji zangu? Sijaziona kwenye simu yangu, niliweka kwenye begi. Ah, nimelisahau kwenye gari. Hata hivyo sio muhimu sana, lina viatu vyangu vya zamani. Hili mkata kishenzi Sandra. Huku mpenzi wake Gideon anamwomba watoke leo. Mchizi akasema tumetoka wiki iliyopita tu, kwa nini tusikae ndani tusome vitabu? Rita mambo ya kusoma vitabu hapendi kabisa, analazimishwa tu. Baby, upo kama mzee wa miaka 60 wakati una miaka 30. Kwani kuna shida kwa mwanaume kujua anachokitaka? Unakera bana, labda kinachonifurahisha mimi wewe ukipendi. Rita akawa amesepa kabisa. Mjomba Chuka hakuacha kuja ofisini, ndiye mwenye mamlaka ya kuisimamia hiyo ofisi. Anahisi amedhulumiwa ise, akasema atapambana, haijaisha hadi ishe. Stella akawa anamtaka dada yake aachane kabisa na Charles, atafute mwanaume mwingine, ikiwezekana ahudhurie sana makongamano ili ampate mwenza wake. Lengo aishi kwa uhuru, amani pamoja na furaha. Sitaki unisaidie kupata mpenzi wa maisha yangu, ukifika muda na kuahidi nitamtafuta mwenyewe. Mara Charles akapiga bana. Mchizi amekuja kumtembelea hapa nyumbani, akasema anahitaji kupata mwanamke mwingine, fursa si hii sasa. Kwa hiyo unajua nini, unamkumbuka Titi? Sandra akamkumbuka. Mchizi akasema nampenda sana. Hili mchoma moyoni Sandra, alijua kabisa ataambiwa yeye, lakini akakaushwa ise. Noma sana hii mtu wangu, sisi ni marafiki, haiwezekani hiyo. Kweli kabisa haiwezekani. Mchizi akaomba msosi yale hapa na nini vitu kaa hizo. Mtu wangu, unamwonaje Titi? Ananifaa? Anakufaa. Inaumiza sana hii, sema najikaza tu Sandra. Maisha ya Gideon muda wote anasoma vitabu tu, kitu ambacho Rita kipendi kabisa. Rita anatamani sana kuolewa na Gideon, maana wamekaa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 2 hivi, lakini Gideon bado hajaamua kuoa kwa sasa. Akikamilisha mipango yake tu basi ataoa. Haujasema utanioa, umesema utaoa, hivyo tu. Labda kwa sababu sina uhakika kama unachokitaka ndo ninakitaka pia. Kwa hiyo miaka yangu miwili ilikuwa ya nini kwako? Ya majaribio au? Mchizi hataki kabisa hata kuongelea ndoa na Rita. Hata usijisumbue, upo tayari kukaa na kitabu kuliko mimi, labda kwa sababu vitabu havinifokei. Rita anaitaka sana hii ndoa, lakini Gideon hayupo tayari kwa sasa. Rafiki yake Sandra amekuja na habari njema kuwa amevishwa pete ya uchumba. Basi shangwe lilikuwa ni kubwa sana hapa. Vipi kuhusu wewe na Charles? Alisoma barua? Sandra akakosa majibu hapa, akasema hakusoma kwa sababu alipoteza begi lake ambalo alikuwa ameweka zile barua. He, Chioma kamshangaa sana rafiki yake, katumia muda mwingi sana kuandika barua ambazo zimepotea kwa sasa. Hata kama angesoma hakuna kitu kingebadilika. Chazi hawezi kuniona mimi. Sandra akimwona Chazi tu mapigo ya moyo yanabadilika, tumboni anahisi kama vipepeo vinarukaruka hivi. Chioma kamshauri kuwa aache kabisa kumfikiria Chazi, aendelee na maisha yake tu. Chioma akasema ni wakati wa kuziandikia kitabu zile barua, kama hajasoma yeye basi acha dunia isome. Hili wazo akalipenda sana Sandra. Sandra akaanza rasmi kuandika mdogo mdogo. Mdogo wake Stella akamletea taarifa kuwa Chazi amemposti mwanamke mwingine Instagram, akamtaka na yeye kama vipi atafute mwanaume wa kumposti ili ngoma iwe draw. Mara Stella akapigiwa simu na mpenzi wake, huku mama amemletea taarifa Gideon kuwa mjomba wake Chuka anawatangazia ndugu wote kuwa wanamkanyagia sana. Yule mtu ana hasira yote kwa sababu nimechukua ofisi ya mzee wangu. Gideon akasema hawezi kuiachia ile nafasi hata aseme nini mjomba. Hicho ndo nilikuwa nataka kusikia. Vipi kuhusu Rita? Mnaoana lini? Nataka niwe na wajukuu. Mchizi suala la ndoa na Rita halipo kabisa kwake, licha ya kuwa wamekaa miaka 2 sasa kwenye mahusiano. Mama akasema hakuna mtu anayeingia kwenye ndoa anajua kila kitu. Cha msingi uwe na amani ya moyo tu. Upande wa Chazi huku amekuja kumtembelea tena Sandra. Urafiki wao haupo kama zamani kwa sasa, kwa sababu Sandra yuko busy sana kuandika vitabu na hataki Chazi asome hadi pale ambapo kitapokuja kutoka. Chazi akasema kuna rafiki yangu anakupenda, kwa hiyo nitakukutanisha naye. Mchizi akalazimisha sana kwa sababu Sandra hana bwana kwa sasa. Sasa itakuwaje? Mtu anayempenda kamtafutia mpenzi mwingine, akampa hizi story Chioma. Sitaki kwenda. Hutaki kweli? Wewe ni kichaa.
Nikafanya nini sasa huko? Chioma akamtaka aenda amependeza haswa, apige perfume ya maana, avae wigi kali, akaenjoy na Abel kama mwisho wa dunia, amuonyeshe Chazi alichokikosa. Hautakiwi uonekane rafiki, bali mwanamke anahitaji kuwa naye. Unasema kirahisi tu, ni rahisi. Huku Rita amekuja na furaha kinoma, ametoka kupima kakutwa na ujauzito ise. Hizi taarifa hakuzipenda kabisa Gideon, hataki kuingia kwenye ndoa na Rita ise. Lakini Rita anahangaika sana, anahitaji mno kuolewa na Gideon. Basi bana, Sandra akafika eneo la tukio, akakutana na Abel pamoja na Titi. Abel mwenyewe alipagawa na uzuri wa Sandra hadi akawa anatetemeka hapa, huku Chazi na pisi yake wanakula juisi hadharani. Sandra anaongea na Abel lakini akili yake ipo kwa Chazi muda wote. Mapenzi mabaya ise. Wivu ulipozidi akaomba toke kidogo. Sandra na mawazo kinoma ise, kila akijaribu kujizuia lakini bado anaendelea kuona wivu, anashindwa kabisa kujizuia. Lakini yeye ni mzuri kuliko Titi eh? Akasema akirudi safari hii lazima atikise, lakini ndo kwanza watu wanapigana mibusu tu. Wivu ulipomzidi ikabidi aondoke eneo la tukio. Huku mama kapata taarifa kuwa Rita ni mjamzito, alifurahi kinoma ise, lakini mchizi hana hata muda na ndoa kabisa. Hivi unahisi watu wanatuonaje sisi? Gideon anachojali ni hisia zake, anataka mtu atakayemuoa basi aendane naye, maana wataanzisha familia pamoja na wataishi kwa muda mrefu. Mama anachojali ni kuondoka kwenye skendo tu, akamtaka muoe Rita kabla mimba haijawa kubwa. Sasa Gideon hakuwa tayari Rita apate ujauzito, ndio maana akawa anatumia vidonge, lakini kwa sababu Rita anahitaji ndoa hakutumia vidonge ili apate ujauzito kwa lazima. Lengo amshinikize mchizi amuoe. Chazi akamletea taarifa Sandra kuwa ana mpango wa kumvisha pete Titi. Akamuomba sana Sandra aende akamsaidia kuchagua hiyo pete. Rafiki yangu ameniambia upokee simu zake. Sandra akasema yuko bize. Kifupi bibie hakumpenda kabisa Abel siku ile, ndio maana aliondoka mapema eneo la tukio. Uko bize na nini na una mpenzi? Mpenzi ni naye. Nani huyo? Mdogo wake kadakia huko. Sandra akaomba wakatafute pete ya uchumba tu hapa. Huku Gideon kinachomuumiza kichwa ni kuwa kila kitu anachaguliwa, kazi anayofanya haipendi, lakini ndo vile tu amelazimishwa ifanye. Kwa sasa tena limekuja swala la mtoto, hayupo tayari kuitwa baba, lakini kama analazimishwa hivi, Gideon akaona isiwe kesi, akapiga goti kuomba ridhaa amvishe pete Rita. Rita hakuamini kabisa ise, kama ndoto vile Gideon amekubali amuoe. Alishangilia kinoma hapa. Leo Gideon akiwa ofisini akaletewa taarifa kuwa anapaswa saini karatasi ya kuidhinisha vitu vya abiria vilivyosahaulika vichomwe moto, na hii ni sheria ya kampuni. Gideon hakutaka vichomwe moto, zaidi akaomba aletewe hapa. Miongoni mwa hizo mali lilikuwepo begi la Chazi alilolisahau aisee. Mchizi wakati anakagua kagua alikutana na vitu vingi sana ndani. Alipofungua begi akakuta barua kibao zimeandikwa. Kwa sababu anapenda kusoma ikabidi aanze kuzisoma sasa. Maandishi yale yalimvutia sana Gideon. Huku Sandra anaendelea kuandika kitabu chake hapa. Kuna wakati Mungu anakupa mtu wako bila kutarajia. Gideon akabiza anazisoma zile barua hadi nyumbani. Kila akipitia zile jumbe tabasamu linajaa usoni mwake. Inawezekana vipi mtu akapenda kama hivi? Mwanamke gani anaandika hivi? Ni mkweli au mtu wa ndoto tu? Au ni sanaa ya uandishi? Au anamaanisha kila neno aliloliandika hapa? Upande wa Chioma huku amekuja kumtembelea rafiki yake Sandra. Kumbuka Chioma anaolewa sio muda sana. Mara simu ya Sandra ikaingiza email, ikabidi awahi kwenye kompyuta aende akaisome vizuri. Aliposoma akakuta kampuni ya kuchapisha vitabu imekubali ombi lake aisee. Basi shangwe lilikuwa ni kubwa sana hapa ndani. Hatimaye vitabu vyake vitatoka na watu watasoma. Kumbuka amemwandikia Chazi lakini hajamtaja jina humo ndani. Kila muda Gideon akawa anapitia jumbe nzuri ambazo zimeandikwa kwenye zile barua. Mchizi anatamani angeandikiwa yeye yale maneno na nini vitu kaizo mtu wangu. Upande wa Chazi huku leo ndio siku ya kumvisha pete Titi. Sandra kama rafiki wa karibu alikuwepo pia. Abel pia na watu wengine kibao walikuwa wamehudhuria hapa. Basi bana, mchizi akaomba ridhaa ya kuwa mume wa Titi na nini mbele ya watu wanaowapenda. Titi akawa amekubali aisee. Mchizi akamvisha pete bibia kwenye kidole chake bana. Abel akamtoa chocho Sandra ili wazungumze kidogo, maana amekuwa akimkwepa kila mara. Sandra akasema yuko busy sana siku hizi. Nikwambie tu kwamba kama mwanamke hakutaki na anaogopa kukuambia, basi kila ukimwomba mtoke au mkutane, lazima aseme yuko busy. Ukikutana na hii hali, jua kabisa huyo mwanamke hajavutiwa na wewe. Lakini Sandra akawa mkweli tu, akasema hayupo tayari kuanzisha mahusiano kwa sasa. Sawa, ukiwa tayari utanizingatia, nikifika hicho kipindi nitakuzingatia. Mchizi akaelewa bana. Huku Gideon barua za Sandra zimekuwa chakula bora kwake, lakini Rita muda wote anawaza ndoa tu na ana mpango wa kufunga ndoa ya kimila. Mchizi akawa anamsupport hivyo hivyo tu, lengo amalize kuongea aondoke na nini, yeye aendelee kusoma hapa. Rita akalishtukia hilo, akasema tangu ameanza kusoma hiki kitabu amekuwa mkimya sana, kama anafanya mapenzi na kitabu hivi. Mchizi akasema watapanga pamoja hii ndoa, wala asiwe na shaka kabisa. Baada ya kitabu cha Sandra kutoka, zaidi ya kopi 100,000 zimeuzwa sokoni ndani ya wiki 3 tu.
Ni mafanikio makubwa sana kwake. Hiki kitabu kinaitwa Letters I Never Sent. Kinatajwa kuwa ndio kitabu bora kabisa cha mahusiano cha mwaka. Basi shangwe ni kubwa sana hapa ndani. Sandra kwa sasa anazungumziwa yeye tu kila kona, mitandaoni na hata media zinahitaji sana kufanya interview naye. Kwa mara ya kwanza Sandra ameitwa kufanyiwa interview kwenye kipindi cha TV. Asilimia kubwa ya watu wanamtazama yeye kwa sasa. Alipoulizwa kuhusu alichokiandika akasema asilimia kubwa ni uhalisia. Wakati anaandika hicho kitabu alikuwa akijaribu kuelezea hisia zake na namna ambavyo moyo wake umevunjika. Huyu mtu uliyemwandikia uliwahi kumwelezea? Hapana. Una mpango? Sandra akasema hana huo mpango. Upande pili huku wakati Gideon anakula akapea taarifa na Rita kuwa kuna msichana anatembea sana mtandaoni. Alimwandikia barua mwanaume ambaye anampenda lakini akazigeuza hizo barua kuwa kitabu. Rita akashangaa kinoma. Nani anaweza kumpenda mwanaume zama hizi halafu anyamaze tu asimwambie? Kama unampenda mwambie, rahisi tu. Gideon akauliza jina, Rita akamuonyesha. Unapaswa ununue hicho kitabu usome, halafu nisimulie sawa? Maana nataka kwenda kubishana na watu kwenye comment tu na watajua kama nimekisoma vile. Mchiza akawa amekubali kufanya hivyo bana. Licha kuwa Chazi hapendi kusoma vitabu, lakini hiki akaahidi atakisoma. Huyo mwanaume mwenye bahati ni nani? Maana sijawahi kabisa kukuona na mpenzi wewe. Ni mwanaume kwenye ndoto zangu tu. Usijali sana, ni hisia zangu tu nimezielezea. Huku kwa Gideon kilichomchanganya zaidi ni kuwa kilichoandikwa kwenye barua ndicho kimeandikwa kwenye kitabu. Haelewi ni mwanaume gani ambaye anaweza kuepuka aina hii ya upendo. Ikabidi ajue zaidi kuhusu mwandishi wa hiki kitabu na hizi barua. Hata aliposikiliza interview yake maneno ni yale yale. Leo Sandra amepokea mzigo kutoka kwa mtu asiyemjua. Alipoufungua ule mzigo akakutana na barua mbili, moja ameiandika mwenyewe na nyingine ni majibu ya barua ambayo ameiandika. Barua ilikuwa inasema hivi: sijui kama haya maneno yalikuwa ni kwa ajili yangu, lakini yamenifikia. Kila mstari ambao umeuandika ulikuwa na mapinduzi kwangu. Barua inasema, kama ningekuwa mwanaume uliyeniandikia, basi ningetambua upendo wako. Ningeshukuru kwa kuniona kabla sijajiona mimi mwenyewe. Ningekupenda pia kama ambavyo wewe unanipenda. Lakini maisha yapo sawa na muda. Sikuwepo eneo la tukio. Nachoweza kukwambia ni kwamba maneno yako ni ya thamani sana. Yamenifikia, yameniponya na yamenifundisha pia nini maana ya upendo bila kujipendelea. Ukiniruhusu naweza kukuandikia barua moja kila baada ya muda. Hii ni kuenzi upendo ambao umeutoa bure. Muda wote huo Sandra anahisi hii barua imetumwa na Chazi. Huwezi kuamini bana, machozi ya furaha yakamtoka bibie. Ikabidi ampigie simu Chazi. Hey Sandy, hey Chazi, Chazi, unanichezea eh? Uliniambia umepoteza zile barua. Inawezekana vipi umenitumia tena? Chazi akasema alizisahau kweli zile barua. Chazi ndo akajua sasa ina maana kile kitabu kimenizungumzia mimi eh? He, Sandy akapotezea. Akasema ilikuwa ni zamani sana, sahau kuhusu hilo. Chazi haelewi. Sandra akasema ilikuwa zamani, ikabidi apotezee maada sasa. He, inauma hiyo eh? Sasa nani ametuma hizi barua? Swali liko hapo mtu wangu. Huku Gideon akaomba mambo ya ndoa yasimamishwe kwanza. Kuna mambo anahitaji kuyaweka sawa. Kifupi ni kuwa amejikuta anampenda sana Sandra. Kwa hiyo akiendelea na hili jambo litamtesa. Anachodai ni kuwa anahitaji muda kwa sasa. Gideon akawa anatuma barua kama mvua kwa Sandra. Anahakikisha barua zote za Sandra anazijibu. Noma sana hii mtu wangu. Sandra bado haelewi nani anayezituma hizi barua, maana zinakuja na maneno matamu sana ambayo hakutegemea kabisa. Kwa sababu Gideon anapenda sana kusoma vitabu, anajiona amempata mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yake, kwa sababu anapenda kila ambacho yeye anakipenda. Mama alipopata taarifa za kuahirishwa kwa ndoa akamaindi sana mwanaye, lakini Gideon hayupo tayari kwa sasa. Umemvisha pete na amebeba mtoto wako, familia zote zinasubiri kwa sasa, unaongea nini wewe? Nilimwambia tangu mwanzo sipo tayari. Alichokifanya akajitegesha akapata mimba. Sasa hivi kila mmoja analazimisha kwenda madhabahuni kama anafuata kitu kizuri vile, kwa sababu ni chaguo lako. Kuwa mwanaume, chukua majukumu yako. Gideon hataki kabisa ushauri wote ule kwenye hili. Mama akasema, nakuombea Gideon mwanangu, ili uwe na nyumba nzuri, uwe na mtu ambaye atasimama na wewe. Unajua ni ngumu kiasi gani kumlea mtoto peke yako. Unataka kuuvunja moyo wa Rita, si ndio? Unataka kututia kwenye aibu. Unataka kunikwaza baada ya yote ambayo nimekufanyia, si ndio? Mama, sijasema sitaki kumuoa. Nachosema nahitaji muda, nahitaji kulifikiria hili. Sitaki kufanya hili kwa sababu kila mtu anataka nifanye. Mama akasema anachotaka awe salama tu. Leo Gideon ameleta mwenyewe hizi barua, akakutana uso kwa macho na Sandra. Mchizi akasema yeye ndo huwa anaandika hizo barua, amemfundisha upendo na nampenda sana. Nimesubiri sana huu upendo, mtu atakayekuja kunipenda kama hivi. Kumbe Gideon alikuwa anaota bana. Aliposhtuka akakutana na uso mkavu wa Rita, anamwangalia hivi. Sandra ni nani? He, kumbe alikuwa anaota kwa sauti bana. Majibu hana hapa. Rita kahisi pengine Sandra ndio amesababisha hata ndoa yao iahirishwe. Mwana majibu hana kabisa. Muda wote Gideon akawa anaangalia interview ya Sandra tu. Kifupi mchizi anampenda sana bibie. Hata yeye anajishangaa anawezaje kumpenda mtu ambaye hajawahi kukutana naye. Akasema ni kwa mara ya kwanza anajisikia vizuri tangu mzee wake afariki. Kila akiandika barua ni mbovu. Aliandika sana, kila akianza tu anashindwa. Mwisho akaandika kuwa sijui kama nina haki ya kukufikia, lakini maneno yako yameshanifikia. Nilikutana na barua zako kwa bahati mbaya, lakini labda dunia ilichoka kunificha. Gideon alilia sana humo ndani. Kama ningekuwa mimi nisingeweza ise. Maandishi ni mengi mno. Gideon akasema barua zake zimembadilisha sana. Mwisho akaomba waonane Jumapili, wakati ambao malaika wanatazama, hali ya hewa imetulia, ili asikie mapigo ya moyo wake vizuri. Gideon akajiandaa tayari kwenda kuonana na Sandra. Kabeba na zawadi zake kabisa hapa. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo, si ndio? Niliondoka hapa nimekasirika, ukapotezea. Rita, siwezi kuongea sasa hivi, kuna mahali muhimu sana naenda. Wapi huko? Gideon, wapi pa muhimu zaidi ya kurekebisha penzi letu? Haupokei simu zangu, unawapuuzia wazazi wangu, hata mama yako pia anasema uongei naye. Mchizi akasema hana maelezo kwa sasa, anahitaji muda wa kufikiria. Muda? Nimebeba mtoto wako, hautakii kupotea wala kufikiria, unapaswa kumaliza ulichokianzisha. Niambie Gideon, Sandra ni nani? Hili swali likamchanganya sana mwana. Ndiyo, nilikusikia unalitaja jina lako ukiwa usingizini. Nimeangalia simu yako, hujampigia simu, hujamtumia meseji na hakuna chochote baina yako na yeye. Popote huyu mwanamke alipo, anakuondoa kwangu wewe. Ni nani huyo Gideon? Sandra, Rita, nahitaji kuondoka sasa. Mwana akachukua kilicho chake hapa na nini, akawa amesepa kwenda kuonana na Sandra. Kachapia dijina ise. Baada ya kumuita Rita akamuita Sandra. Huku Sandra ana shauku sana ya kukutana mtu ambaye anamjibu barua zake kila mara. Mara mlango wako ukagongwa, akajua amefika hapa. Alipofungua alikuwa ni Chazi bana. Unafanya nini hapa? Nahitaji tuongee. Kuhusu nini? Sandra akahisi ni Chazi ndo alikuwa anatuma zile barua. Mchizi akasema amesoma kitabu chote, amejua zile barua ziliandikwa kwa ajili yake. Usijizuie, niambie uliniandikia mimi, si ndio? Sandra, ulikuwa unanipenda? Sandra akakosa majibu. Niambie, akasema ndiyo. He, vipi kwani? Lakini sio kwa sasa, umemchumbia Titi. Chazi akasema wameshaachana na Titi. Kwa nini? Kwa sababu amejua ulikuwa unaniandikia mimi. Sandra amebadilika sana kwa sasa, hataki tena mahusiano na mwana na nini, ameshachelewa ise. Samahani kwa kuwa kipofu kwa muda wote huo. Nadhani niko tayari sasa kwa kuwa mwanaume ambaye nitakupenda wewe. Ulikuwa mwanaume wa ndoto, lakini sio mwanaume ambaye niliyepangwa kuishi naye. Mara mlango ukagongwa. Alikuwa ni Gideon ndo anaingia bana. Ten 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 ten. Tiru tiru tiru. Chazi hakutaka kabisa hata salamu ya mchizi. Sandra akamtaka Chazi asepe. He, mambo yamekuwa si mambo hapa. Shida ni kwamba unaweza kumtongoza rafiki yako akahisi unamtania au mkavunja kabisa urafiki. Hii ya UBFF ni ngumu sana mazee, na hapa ndipo mtego ulipo. Asilimia kubwa ya watu wanaogopa kuwatongoza marafiki zao licha ya kuwa wanawapenda, kwa sababu wanahisi wanaweza kuvunja kabisa urafiki wao. Lakini kama ningekuwa mimi ningemtamkia ise au basi bana, maana na mimi kuna sehemu nishashindwa. Gideon akamletea barua alizozipoteza zote na zingine kaziandika kama sehemu ya kujibu. Gideon akasema anajihisi kama amemjua Sandra kabla hawajaonana. Sandra akasema leo amecheza mchezo wa hatari sana na moyo wake. Mwanaume ambaye amemwandikia na aliyesoma wote wanamtaka ise. Sandra anasema kwa sasa yuko njia panda. Unajua kuna muda mapenzi yalikuwa ni rahisi, lakini kwa sasa yanachanganya sana na yanaumiza. Sandra, sikiliza, sipo hapa kuchukua nafasi ya mtu, nataka ujue ulivyo. Nashukuru sana Gideon kwa moyo wako na kwa ukarimu wa maneno yako, lakini sijui tena nini nataka. Mimi siyo yule niliandika hizi barua, msichana aliyeota kuhusu mapenzi. Nimeyaishi, nimepoteza na sasa nimejifunza yanaumiza. Kwa hiyo namaanisha nini? Nasema kwamba unatakiwa kuondoka tu. Gideon akashukuru tu kwa maandishi ambayo ameandika na nini, kisha akawa amesepa. Roho ya upendo haipo tena kwa Sandra. Noma sana hii mtu wangu. Gideon alipofika nyumbani, kichwa kilikuwa kinamuuma kishenzi. Inaumiza sana kukataliwa sehemu ambayo we moyo wako umependa. Akamkuta Rita ameshikilia kitabu analalamika kishenzi. Akasema hiki kitabu nilikwambia usome, ndio kimekufanya unisahau. Rita hataki hizi drama tena. Akasema huu uhusiano ulikuwa ni wa upande mmoja. Alilijua hilo mapema tu, lakini akachagua kubaki ili amshawishi pengine mchizi atampenda japo kidogo. Rita akasema hata mimba ilikuwa ni ya uongo bana. He, kumbe hana mimba. Mchizi akashtuka. Akasema alifanya hivyo ili aamue, maana ni mdhaifu sana kwenye maamuzi. Akahisi pengine akijua atakuwa baba atamtazama kwa jicho la pili. Mwisho Rita akatema nyoya, hataki tena kuendelea sehemu ambayo hatakiwi aisee. Akavua pete ya uchumba na nini, akaondoka rasmi kwenye maisha ya Gideon. Noma sana mtu wangu. Mchizi kapoteza sehemu zote mbili. Baada ya mwaka mmoja kupita, kila mtu akawa anasifia kitabu ambacho amekiandika Sandra. Kilikuwa kinaeleza namna ya kuuponya moyo baada ya kuumizwa na mapenzi. Akahisi anataka watu wajue namna ambavyo wanatakiwa kuishi bila mapenzi. Leo Sandra kuna semina alikuwa anaiendesha kuhusu mapenzi na nini, watu wengi sana walijitokeza. Watu walifurahishwa sana na kila ambacho alikuwa anafundisha. Mara akamuona Gideon ese. He, mchizi kaja kumpa hongera kwa kila alichokifanya. Sandra naye akamshukuru na kusema kuwa yupo tayari kuanzisha historia mpya ya mapenzi. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Found in Letters. Mimi ni Rio na hii ndio Zurio TV. Usiache kusubscribe, comment, kushare na kubonyeza alama kengele. Hebu tuandikie hapo chini, umeionaje hii kazi?